Singida wanachokifanya hata binafsi hata mimi kinanitia mashaka kwa sababu sijui kwamba lengo na mazumuni yao ni lipi, kwa sababu wanajaribu kuboresha benchi la ufundi, lakini wachezaji ambao wako nao wazuri wanaendelea kuwaachia. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna unachokifanya. Ukiangalia Singida unaweza ukasema kwamba ni timu ambayo haina chochote ambacho inatafuta. Ni timu ambayo haijui wapi inakwenda.
Yaani ni kama timu ambayo imeridhika pale ilipo.
Of course nadhani ndo hivyo, haina ndoto, haina malengo ya kufika mbele zaidi Singida, kwa sababu kama ni timu ambayo ingekuwa na lengo la kupigania ligi kuu soka Tanzania bara, ungeona userious wao kwenye kumaintain wachezaji wenye ubora mkubwa. Ukiacha hivyo, ingekuwa timu ambayo inatamani kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, wasingekuwa nakubali kurelease wachezaji wao wenye ubora mkubwa
Kuelekea katika mechi muhimu.
kuelekea katika mechi muhimu kama hizo ambazo zipo katikati ya msimu, unakubali kuwaachia wachezaji wako wenye ubora mkubwa zaidi ya watatu, kwa sababu ukiangalia wamemwachia Mohamed Damaro, wamemwachia mlinda mlango ambaye ameenda Yanga, Komen Masalanga, yes Masalanga, wamemwachia Chama Kibabage ndani ya dirisha dogo.
Masalanga wamemwachia Chama pia. First 11, yani tuseme first 11 wametoka wachezaji watano.
Kuna kitu ambacho
Inakupa ugumu.
inanipa ugumu sababu kwenye dirisha dogo unaachia wachezaji wako, unaweza kusema first 11 Nusu unawaachia waondoke, utegemee kufanya vizuri, itakuwa ni ndoto na miujiza.
First 11 nusu.
Ukiangalia ni wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa sana, na hao tusione tu Young Africans pia walisitisha tena dili la Marouf Tchakei pia, huenda Tchakei pia asingekuwepo kwenye kikosi cha Singida. Kwa hiyo utagundua kwamba Singida ni timu ambayo binafsi akasema kwamba haijui nini ambacho inafanyaje inatafuta, na ukiacha hivyo haina lengo lolote ambalo yuko nalo, kwa maana hawahitaji kitu chochote.
Inakitafuta.
Yaani kazi yao au kuwepo tu katika ligi kuu soka Tanzania bara ndio furaha yao. Kwa hiyo kuto kushuka daraja, na wakifanya masiara msimu huu pia wanaweza wasidumu kwa tofauti tusiwaone.
Yaani kuto kushuka daraja. Wakapotea kwenye top 4.
Yes.
Singida kwa kweli unavyozungumza hata mimi wananitia shaka. Ameondoka Miguel Gamondi, kocha mkuu. Ameondoka Damaro kama ulivyozungumza. Yaani unamwachia Damaro timu anayoenda anaenda kucheza klabu bingwa ambapo we mwenyewe kwenye mashindano yupo. Anaondoka Chama ambaye amewapa ubingwa wa CECAFA. Anaondoka nani mwingine Kibabage, mchezaji ambaye alikuwa kwenye squad ambayo inaanza. Kiukweli Singida ni watu ambao hawaelekei. Sasa Azam FC jana wameweza kutoa sare ya bila kufungana, suluhu ya bila kufungana na Fountain Gate. Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Singida kufanya vizuri pengine kwa kupambania hiyo nafasi ya tatu, lakini hichi ambacho wanakifanya ndio hivyo ambacho hakieleweki. Pengine Singida sasa ukiachana na ligi kuu ambayo wameweza kusuasua hapo jana kwenye mashindano haya ya kimataifa, na wao wana michezo kadhaa ambayo imesalia hatua ya makundi. Mpaka hivi sasa hawana alama yoyote.
Of course, yes. Na nikiri wazi tu kusema Singida anakosa vigezo vya kuwa timu kubwa. Singida wanakosa vigezo vya kuwa timu shindani.
Hapa tunazungumzia uongozi wa Singida.
Yes, yani ni timu ambayo inakosa vigezo hivyo, kwa sababu timu ambayo inataka kuwa shindani kwelikweli lazima iwe na uchungu na iweze kumaintain wachezaji wake. Tumekuwa tukisema Young Africans, ama watu wamekuwa wakisema Young Africans ni timu ambayo haitaki kuuza wachezaji. Sio kama haitaki kuuza, kwa sababu inatambua malengo yao ni yapi. Kama ukishajua lengo lako ni lipi, sahili shaili utaendelea kusimama katika pointi ambayo nadhani ni sahihi. Lakini ukiangalia Singida kwa hiki ambacho wanakifanya, dhahiri shairi wanakosa sifa ya kuwa timu kubwa, wanakosa sifa ya kuwa timu shindani. Kwa hiyo ushindani wao unakuja ni fluke kwenye msimu, wakifanya vizuri basi msimu ujao lazima wa drop, na naenda kuishuhudia Singida ikiteketea kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kuwatoa wachezaji wazuri alafu kutegemea utasajili wachezaji wengine katikati ya msimu, dhahiri shahiri tunaenda kuishuhudia Singida ikipata depression kubwa. Yeah.
Kwanza leo tarehe 20 na ngapi? Leo tarehe 21. Zimebaki takriban siku 9 dirisha liweze kufungwa. Hivi sasa tumeona wachezaji wakitoka, hatujaona mchezaji yote aliyeingia. Kwa Singida hii ambayo tunaizungumzia muda huu inakwenda Zanzibar kuendelea na mashindano ya kimataifa. Ni dhahiri kwamba Singida inaenda kuporomoka kama ulivyosema, si kwenye michuano ya kimataifa, sio kwenye ligi kuu.
Of course ni ngumu kuweza kushikilia bomba ya kuwa una wachezaji wenye ubora mkubwa. Mimi nazungumza mara zote kwamba Kabla ya kutegemea bahati hiyo upande wako, lazima una ubora kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Yaani mchezo wa mpira wa miguu bahati ipo kwa asilimia kubwa, lakini ubora unahitajika zaidi. Kwa hiyo unapoingia ukiwa bora kunakuwa na asilimia kubwa pia hata bahati kwa upande wako, sababu Waswahili wanasema mwenye nacho huongezewa. Kwa hiyo wewe unataka bahati tu wala hali ya kuwa ubora hakuna kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kitu ambacho ni kigumu. So tutegemee kuona vitu vingi ambavyo haviko sawa ndani ya Singida. Tutegemee kuona poor performance ndani ya kikosi cha Singida. Kwa sababu kila unavyozidi kuachia wachezaji wako wenye ubora mkubwa ndivyo unavyozidi kuiangamiza timu. Yes.
Pengine sasa Singida hii inafanywa kama chambo hiki ambacho kinazungumzwa, matokeo yamekuwa hayaridhishi. Singida hii ambayo ilikuwa inajituma, labda pengine ukipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa Singida, hawaoni hichi ambacho wanakifanya Young Africans, hawaoni hichi ambacho wanakifanya Simba kuwabakisha wachezaji wao, labda au squad ambayo ipo haitoshi kufanya chochote, pengine kupata angalau alama kwenye kundi lao.
Mi uzuri natamani siku nikutane na Masanza nimuulize Face to face, sitaki make Masanza naye Mswahili sana.
face to face.
Kwa hiyo natamani nipate nafasi nijaribu kumuuliza Masanza. Lengo la Singida, malengo ya Singida ni yapi na hiki ambacho anakifanya matunda yake ni yapi, kitakuwa na faida ipi kwa Singida? Kwa sababu mwisho wa siku kama taasisi huwezi kusema unafanya kitu kwa sababu ya manufaa ya taasisi nyingine.
Walishasema, alishawahi kusema lengo, akasema kwamba wanafikiria kulitoa kombe Kariakoo na kulipeleka sehemu nyingine.
Ndio mimi natamani muulize kwa sababu kama
Na wakaweka kauli mbiu ya inawezekana.
Kama una mazumuni makubwa, una malengo makubwa na hiki ambacho kinafanyika vinaendana, kwa sababu kusema tu kwamba mimi nina lengo la kuwa kutoa ubingwa alafu huwezi kumiliki wachezaji wenye ubora mkubwa kwa misimu miwili mitatu, huwezi kuwa bingwa, kwa sababu ubingwa ni process. Kwa sababu mpaka sasa hivi Azam na uwekezaji ambao amekuwa akiufanya, lakini mpaka leo anaendelea kustruggle kuchukua ubingwa. Toka alivyochukua ubingwa miaka hiyo, kama una mtoto mpaka sasa hivi amekuwa mwali, lakini huje kuiona Azam tena akichukua ubingwa. Kwa hiyo utagundua ubingwa sio lele mama. Sasa na ubaya wa ligi yetu ni ligi ambayo imetawaliwa na vilabu viwili. Kwa hiyo ili uweze kupenetrate hapo katikati lazima una ubora kweli kweli. Sasa natamani kuuliza tu kwamba lengo la Singida ni lipi? Kwa sababu kuna nyakati ninashangaza akisema kwamba malengo ya Singida yapo kwa sababu ya timu nyingine, itanishangaza kwa kiasi kikubwa kwa sababu taasisi ni ubinafsi. Yes.
Sawa, asante sana Fungameza, asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwenye social media zetu, Instagram, Facebook, Twitter. Tufollow kama Kasako Media kwenye YouTube channel yetu ya Kasako Media. Usisahau kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Langu jina Amina Diaga, nilikuwepo hapa na Fungameza underscore JR, nyuma ya kamera ni Mohamed Defense.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.